Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa huwa alladhi sharrafa al-anama bit-tauhidi wal-adabi al-karim al-fadili. Thumma salatu wassalamu ala rasulina wa ustadhina wa muallimina Muhammad ibn Abdillah Wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi masiratihi wa nahaja fi manhajihi wa salaka fi masalikihi alkarimati ila qiyami saa wa ba'du.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shukrani kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, ziada na rehma zizidi kummiminikia kipenzi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na ali zake na sahabaze na kila Muislamu atakayeshikamana na mwenendo uliokuwa mwema hadi ya siku ya Kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu katika studio yetu ya Zahra Adam Production, tukiwa katika kipindi chetu hichi cha TV yetu tukufu ambayo inaitwa Sirajun Munirun. Hivyo basi, kabla ya yote tukuanzieni kwa maamkizi matakatifu ya Allah tabaraka wa taala, tukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika kipindi chetu hichi ambacho kinatarajiwa kila Alhamis kitakuwa kinatoka na watu kupata mada mbalimbali za kuhusu dini yetu sisi ya Kiislamu na mambo yote kwa ujumla ambayo yana alaki na mujtama. Hivyo basi siku hii ya leo tumeiandaa mada inayoambatana kutokana na mwezi tulionao, mwezi wa Shaaban, na hasatan kutokana na nisfu Shaaban, kwa sababu ni moja katika vitu ambavyo vinaleta ikhtilafati kwa watu, lakini pia tunataka umma uweze kuelewa hizi ikhtilafati zimejikita kwenye mambo gani. Je, ni mambo ya kielimu? Aidha ni mambo tu labda ya chuki binafsi, aidha ya karaha ya mtu binafsi juu ya swala hili la nisfu min Shaabana. Kwa hiyo insha Allahu taala tutapata fursa kwa muda ambao si mrefu. Sasa hivi tutaingia katika mada hii tuichambue kwa mapana na marefu, lakini leo nimempata kijana wangu ambaye na yeye alikuja kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu hichi kitukufu. Ningempa fursa kidogo akawatolea salamu watazamaji wetu wa TV yetu tukufu na pendwa, ili tuanze kipindi chetu inshallah. Tafadhali.
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, sallallahu ala rasulillah, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah, amma ba'd. Kama nilivyotangulia kusema, Samaha Mufti, mwalimu wangu pia shekh letu, sema mmoja wenye hikma kuwa ta'dhimu ni'ma turathu mahabbatu lmun'im, na ndio maana tutakikana sisi kuwa na taadhima dhidi yao, kwa sababu wametukrimu kwa kutuadhimisha, kutupa fadhila ya kutufunza, ingawa hatuwezi kuwa sawa nao, lakini lazima tufanye tashbihi kwao. Nasema yule mwenye kusema fatashabbahu bihim in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu.
Salah,
Na sisi ndio maana tutarajia kheri kutabaru kutokamana nao. Idha kukaa naye meza moja hapa ni taadhim kwangu mimi kuweza kutabaru kutokamana naye, kwa sababu tuwezi kufikia masafa yao, na tumwombe Mwenyezi Mungu azidi kutukrimu na kutufidisha kutokamana naye. Nashukuru. Naitwa Abdul Hamid, mmoja katika wanafunzi wake ambao ni madhaifu kabisa, alfaqiru limaulahu. Ndio maana tasema Mwenyezi Mungu azidi kutupa taadhim na takrima kutokamana na Sheikh letu. Barakallahu fika Sheikh.
Rafika habib, masha Allah.
Amina rabbil alamin.
Nadhani tumemsikia kijana wetu mpendwa, masha Allah, ametoa mwelezo mzuri wenye hekima na busara. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, masha Allah.
Amina rabbal alamin.
Kutokana na jinsi tumekuwa tumewatangulizia kuwaambia watazamaji wetu, kwa hiyo moja kwa moja tuingie katika mada yetu pendwa na tukufu kuzungumzia mwezi wa Shaaban. Tunaposema Shaabanu ni jina ambalo ukitazama taarifu yake, lakini pia ukitazama na malengo ya kupewa kwake jina hili, Shaabanu walisema ulama ilikuwa ni kwa sababu ya tashabubu nasi ila talabi almiyahi, ilikuwa ni kwa ajili ya watu kusambaratika kwa kwenda kutafuta maji katika sehemu mbalimbali. Kila ulipokuwa ukiingia mwezi huu nakuwa kuna uzito wa ukame, maji yanakuwa shida kupatikana katika ardhi hizo za ndugu zetu. Kwa hiyo kuna miezi mingi ambayo ilipewa majina kutokana ima na tabia ya mwezi jinsi ulivyo, ima na ahdathu, aidha matukio fulani ambayo yameweza kutokea ndani ya mwezi huo. Kwa hiyo moja katika hadathu iliweza kutokea katika mwezi huu na ikawa ndiyo sababu ya tasmia ya kupata jina hili la Shaaban, ni kwa sababu ilikuwa ni mwezi watu wanatoka na kutawanyika kwenda kutafuta maji. Na mwezi huu kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama ahabba an yukthira siyama fihi?
Sallallahu alaihi wasallam,
Kwa nini Mtume alipenda sana kuweza kufunga sana katika mwezi huu? Mapenzi yake makubwa katika mwezi huu kwa kufunga sana ni kwa sababu ni mwezi ambao watu wameghafilika nao, hawashughuliki na kuufunga. Watu walikuwa wanashughulika sana na kufunga Rajabu na kufunga na Ramadhani, lakini ikiingia Shaabani watu hawashughuliki nao, na hali ya kuwa Shaabani kuna siri kubwa sana ambayo imempelekea Mtume kufanya hayo yote, na hayo yote ni kwa sababu ya ushahidi wa hadithun ambayo alipokea Usamatu ibn Zaid kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu sallallahu alaihi wasallam,
Siku moja alipata kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lam arak tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'bana. Anasema sijapata kukuona ukifunga katika mwezi miongoni mwa miezi kama jinsi unavyofunga Shaaban. Bimaana hili ni kama swali la kushangaa, lakini na kutafuta pia jawabu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu, akasema huo ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao. Ndio maana mwanzo tukasema ya kwamba Mtume aliufunga kwa sababu watu walikuwa kwanza wanaghafilika nao, wakishughulika na Rajabu na wakishughulika na kufunga nini? Kufunga Ramadhani. Kwa hiyo anasema watu wanashughulika sana na kufunga hiyo miezi mingine, alafu hawashughuliki na kufunga Shaaban. Na haya ni maneno aliyazungumza Imamu Shaukani. Kwa hivyo akaendelea kuzitoa faida za huu mwezi tulionao na kutuonesha sababu za yeye kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Baada ya kusema ni mwezi watu wanaghafilika nao, lakini jambo lingine akaonesha akasema ya kwamba wa huwa shahrun, na huyo ni mwezi ambao turfa'u fihi a'malu, yani a'malu al-ibadi ila rabbil alamin, na ni mwezi ambao matendo ya mwaka mzima ya waja huwa anapandishwa yanakwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, kwa hiyo nikapendelea matendo yangu yaweze kupandishwa nikiwa ndani ya ibada ya saum. Na hii ni moja katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa anapenda sana katika masiku aidha nyakati ambapo matendo yanapandishwa, basi anapenda afunge ili matendo yake yapandishwe akiwa kwenye saumu. Hata saumu ya yaum alkhamis zimekuja riwaya kama hizo za kuonesha Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anapenda matendo yake yanyanyuliwe akiwa ndani ya ibada ya nini? Ndani ya ibada ya saumu. Kwa hiyo hii ni moja inaonyesha kama Mtume sallama alipenda kufunga ndani ya mwezi huu kwa sababu watu wanaghafilika nao, na ukitazama kweli utakuta kuna watu wanaghafilika na mwezi huu, hawaufungi, hawajui kama ni mwezi una siri kubwa na una umuhimu mkubwa ndani yake, kama jinsi tutakavyokuja kuona. Falillahi alhamd. Lakini si hilo tu, na mke wake Aisha radhiyallahu anha aliweza kutusimulia kutokana na ibada hii ya saumu ya Mtume ndani ya nini, ya mwezi huu wa Shaaban. Akasema Bi Aisha radhiyallahu anha, anasema ya kwamba kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yasumu Shaabana kullahu. Katika riwaya nyingine inasema kana yasumu Shaabana illa qalila, ya kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga Shaabani yote nzima, na kuna wakati alikuwa anaifunga Shaabani biakthar, bimaana akifunga kwa wingi, isipokuwa siku chache tu za mwezi wa Shaabani. Hii inaonyesha ni jinsi gani alipenda sana mwezi huu, na ndio maana baadhi ya watu wakaita ni shaharu Rasulillah, kuwa ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu aliuthamini na aliupenda kwa kuteua siku maalum kuzifunga kwa wingi ndani ya mwezi huu kwa kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo na si peke yake Aisha radhiyallahu anha, lakini hata mke wake mwingine ambaye anaitwa Ummu Salama ni mmoja katika wake zake ambao waliweza pia kupokea riwaya za namna gani Mtume alikuwa akifunga sana katika mwezi huu wa Shaaban, mpaka ikaja ikaonesha ya kwamba Mtume alikuwa inafikia anaufunga wote mzima na anauambatanisha, aidha anauunganisha na Ramadhani. Na ndiyo maana akawa ameeleza Ummu Salama kuonesha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yasumu Shaabana wa yasiluhu bi Ramadhana, alikuwa anafunga Shaabani na anaiambatanisha na nini? Na Ramadhani. Kwa hiyo ulama wakachukua hizi akwali za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaonesha hakuna muaradha katika hizi kauli, bali kuna uwezekano wa kuweza kufanya jamu baina alqaulaini, kuonesha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alikuwa akifunga Shaabani yote nzima na kuna wakati alikuwa anafunga Shaabani isipokuwa siku chache tu za mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo ndiyo maana yoyote yule ambaye atapendelea kufunga Shaabani yote nzima na akaunganisha na Ramadhani bila kuweka faslu ya aina yoyote, basi yuyo yuko katika sawabu na amepatia, na wala sharia haimlaumu katika hilo. Na yule mwenye atafunga siku nyingi akaacha chache, ahlan wa sahlan, bado yuko katika sunna, isipokuwa tu katika wale ambao watakao kuwa wamefunga Shaabani katika hii nisful awwal, alafu ikafikia tariki 15 wakairuka hawakuifunga, wakataka wafunge 16 na 17. Hawa ndio ambao ukitazama jamahiri ya ulama ilionea hakuna uzuri wa kuweza kufunga katika nisfu thani. Hii nusu ya pili haina nafasi ya kuifunga kwa sababu kuna riwaya ambayo japokuwa kuna wamoja wameidhoofisha wengine wakaisahisha, lakini tunatambua waliokuwa wengi katika muhadithina wameiweka katika siha kauli hii na wakaitia ndani ya vitendo maulama waliokuwa wengi. Kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ntasafa sha'banu fala tasumu, Shaabani inapokuwa imejigawa mara mbili basi msifungi. Bimaana inapofika tarehe 15 tayari imeshafika katika nusu hiyo. Ikianza 16, 17 haijuzu mtu kuweza kufunga, labda zile saumu zisizokuwa na nia ya Shaaban, kama mtu kufunga Ijumaa tatu au Alhamisi, aidha kufunga manake zile ayami bidhi kwa kuunganisha ahlan wa sahlan. Aidha kuna wale ambao wana madeni ya Ramadhani wanataka walipe, wana ruhusa ya kufunga. Aidha wale wana saumu za nadhri na wale wana saumu za yamin za viapo nadhiri, zile saumu kama hizo zinaruhusiwa kuweza kufunga. Au man kana lahu ada, aidha mtu alikuwa na ada yake ya kufunga zile saumu za tarikh, labda ameshagajiwekea ada yake ya kufunga kila mwezi tariki 16 aidha 17, ni ada yake ya takaruban ila Allah, kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Saumu kama hii inajuzu mtu akaendelea kuweza kufunga hata katika nisfu ya pili ya Shaaban. Kwa hiyo kutokana na utaratibu huu, hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inamhusu yule ambaye anataka kufunga nusu ya pili kwa nia ya saumu ya Ramadhani. Hii ndiyo kauli ambayo ina maulama waliokuwa wengi.
Hata upande mwingine Ibn Baz na yeye ni mmoja katika anaonea hiyo karaha ya kuweza kufunga. Imamu Albani kaisahihisha hadithi hii, idha ntasafa Shaabanu fala tasumu, Shaabani ikishagawanyika mara mbili hakuna kufunga. Kwa hiyo ala kulli hali, tukiendelea na fawaidi na kuonesha fiqhi ya saumu ya mwezi wa Shaaban, ni kusema ya kwamba ni mmoja katika mwezi kuna taratibu nyingi ambazo ulama wameweza kutazama na kutazama fawaida nyingi ambazo zinapatikana katika mwezi tulionao wa Shaaban. Alafu pia kama jinsi alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema ya kwamba ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, matendo hupandishwa kwenda kwa Allah tabaraka wa taala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baadhi ya ulama wameweza kuonesha kama tukio hilo huwa linatokea katika nisfu Shaaban, katika ile tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, kwa sababu ya fadlu zake ambazo zimeweza kupatikana ndani ya mwezi huu na kheri zake ambazo zilizopatikana katika hiyo siku ya tarehe 15. Kuna kaulun ambayo ni hadithun sahihun ambayo ilisahihishwa na ulama akiwemo Albani, na yeye ni mmoja katika wale ambao walikubali riwaya hii ambayo ilitoka kwa Abu Musa al-Ash'ari. Iliweza kuonesha kutokana na usiku ule wa mwezi wa tariki 15 ya mwezi huu tulionao wa Shaaban. Akasema ya kwamba inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu yule aliyetukuka, la yattali'u, huwa anachomozea, fi nisfi, katika nusfu min Shaabani, ya mwezi wa Shaabani, ala makhluqatihi, kuwachomozea viumbe wake. Bimaana kuwachomezea ni kusema ya kwamba fadhila zake, rehma zake, kheri zake za Allah subhanahu wa ta'ala basi zinakuwa ziko karibu sana na waja wake, neema zake zinakuwa ziko karibu sana na viumbe wake. Basi ule ukaribu ambao uliopelekwa kwa maana hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake katika hiyo nusu ya Shaaban. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayaghfiru lijamii khalqihi, basi hapo Mwenyezi Mungu hupata fursa ya kuwasamehe waja wake wote. Waja wake wote tunakusudia maana yake hao ni wale waliyemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakazitoa shahada za dhati za kumkubali Allah tabaraka wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Lijamii khalqihi, waja wake wote. Akafanya istithnai ya baadhi ya watu akasema illa limushrikin au mushahinin, isipokuwa mtu ambaye yuko katika shirki, anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo hawezi kupata rahma za nisfu min Shaabana. Kutokana na nini? Kutokana na hayo masala ya kishirki ambayo yuko ndani yake. Lakini pia unaona au mushahinin, hii ni shakku arrawi, bimaana hapa imeingia shaka ya mpokezi. Bimaana hii shaka inakuja kuonesha inawezekana Mtume alimtaja mushriki peke yake, aidha inawezekana Mtume alimtaja nani? Mushahin. Mushahin ni mtu ambaye yuko na adawatun bainahu wa baina akhihi, ana uadui kati yake yeye na ndugu yake, tena ule uadui wa kidunia, mambo ya maslahi ya kidunia, sio ule uadui wa masaili ya kisharia. Kila mmoja anatizama kauli yake na anaona yuko na hoja katika kauli zake. Hapana uadui kama huu, uadui wa mtu ana mambo yake ya kidunia, mtu unashwana na mtu labda kwa sababu mtoto kampiga mwingine, aidha sijui ukorofi wa kifamilia wenyewe wengine hauna kichwa wala miguu, unakuta familia wanakaa kiuadui na fitna. Yoyote yule ambaye anakaa na uadui na fitna na ndugu yake, uadui usiokuwa wa kisharia, basi tambueni ya kwamba hakuna yoyote ambaye atapata fadhila za nisfu ya Shaabani ya kuweza kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia riwaya hii. Kwa hivyo kutokana na kauli hii inatupa fursa sisi kutambua kama nusu ya Shaabani ni nusu ambayo ina mazaya na fadhail ambazo hazipatikani wenda katika miezi mingine tofauti, na ndiyo maana ijtihadati ambazo zikaja kwa baadhi ya ulama Katika matabiin waliyetangulia kuwa wakajitolea wengine kufanya ibada katika usiku huo baada ya kuelewa kama ni lailatul mufaddala wa musharrafa wa muadhama, wakaona usiku huo hawawezi wakauacha hivi hivi upite bila watu kuweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ni haki likulli abidin, hiyo ni haki kwa kila mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Mtume alipotambua heshima yake na nafasi yake mbele ya Mwenyezi Mungu, fadawama ala ibadatillah, akadumu katika ibada za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na mpaka alikuwa akimwambia hata mke wake Aisha radhiyallahu anha, anamwambia ala akunu abdan shakura. Hii inaonyesha ya kwamba unapopata neema, unapopata jambo la kheri, unapopata jambo ambalo liko na faida Mwenyezi Mungu ameweza kulitoa kwenu nyinyi, natakiwa mumshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa neema hiyo. Kwa hiyo ndiyo maana kuna baadhi ya matabiin ambao waliweza kuona umuhimu wa jambo hilo, wakaweza kujikita kiibada, wakajikurubisha kwa ibada za usiku. Miongoni mwao wako wakina Khalid ibn Ma'dan, mmoja katika maulama wakubwa wa ardhi ya Sham. Sio kusema ni mtu tu abidun la ilma la, asiyokuwa na ilmu yoyote. Huyo ni mwanachuoni, ni mtu ambaye ana ilmu, afu alikuwa ni mtu ni zuhudi mutazahid, mtu anayejiepusha na mambo ya kidunia, watu waliopenda sana ibada za kujikurubisha kwa Allah, wakina Makhulu ibn Abdillah, wakina Luqmanu ibn Amri. Hawa ni wanavyoni wakubwa waliopatikana katika karne bora, wanaingizwa katika masalafia hao waliojikita katika nini? Katika ibada, katika nusu ya usiku huo. Sasa hapa kuna kitu tunataka tukiwekee taudhihati na taalikati zitakazokuwa na faida katika umma, kwa sababu kuna watu ambao wanachukulia kama nisfu min Shaaban, hii nisfu ya Shaabani ambayo inapatikana katika mwezi huu tulionao, ya kwamba ibada zinazofanywa katika usiku huo ni ibada ambazo ni muhdatha, ibada ambazo za kibidia, hazina aslu katika sharia, walam yaf'alha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume hajawahi kufanya ibada kama hizo. Maneno kama haya ni kama tumeyazoea katika ulimwengu wetu wa kiilmu, kama jinsi maulidi inavyoitwa ni bid'a. Ukiuliza kwa nini inaitwa ni bid'a, watakwambia lam yaf'alhu an-nabiy, hajafanya mtume. Ukiwaambia masala ya talqin, ukiwaambia masala ya khitma, utaambiwa ni vitu ambavyo lam yaf'alhu an-nabiy, mtume hajafanya. Kwa hiyo hata ibada hii ya kusimama watu kumwabudu Mungu, kujikurubisha kwa Allah katika nisfu min Shaaban, ni zile zile kauli ambazo zilitumika kwenye maulidi, zilizotumika katika khitma, zilizotumika kwenye masaili mbalimbali kuwa ni bid'a. Na sisi kwa mujibu wa sharia hatuwezi kukihukumu kitu kuwa ni bid'a bila ya kuwa na vielelezo vya kisharia, kwa sababu kwanza bid'a sio hukumu. Asili ya bid'a ni sifatul amali au sifatu shay'in, ni sifa ya kitendo au sifa ya kitu kuonekana kama ni kitu shay'un hadithun wa jadidun, kitu ambacho ni kipya. Sasa mpaka kiweze kupata hukumu yake kisharia, lazima zirudi katika zile mahakamu taklifia, imma kiingie katika ujubi au sunna au tahrim au mubaha au karaha, lazima kichukuliwe katika moja ya hizo sehemu. Kikipata sehemu moja, basi hicho ndo tutakiita bid'atun shar'a, hicho ndo kitakuwa bid'a kisharia baada ya kupata hukumu katika hizi ahkamu taklifia. Kikiwa ni muharrama, basi bila shaka hicho ndio kitakuwa bid'atun shar'a, bid'a ya kisharia ambayo Mtume aliita kuwa ni dhalala, hiyo ni ya upotevu. Lakini tukitazama sasa hili swala, kwa nini hawa maulama wakubwa tuliowataja wakina Khalid ibn Ma'dan kuweza kuzianzisha ibada hii katika ardhi ya Sham na wakapata wafasi ambao wakawafuata wakawaiga, ilikuwa ni nini mpaka wao kufikia kufanya hivyo?
Ukitazama na wao mpaka kufanya, kwa sababu ni maulama wakubwa, wamekwenda na nusus za hadithi za mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Moja katika riwayati zinazowapa watu fursa kuzifanya ibada za usiku kwa wakati wote wanaotaka, labda katika zile nyakati ambazo mtume alizihusisha akasema hizi zisifanyiwe ibada maalum kama yaumul jumaa, katika lailatul jumaa na yani katika lailatul jumaa kuihusisha kwa ajili ya nini? Ya ibada hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupenda watu katika ule usiku ya Ijumaa watu wasimamishe ibada khas, lakini inaonekana ukiunganisha Ijumaa na siku nyingine, aidha una ada yako ya tariki ikaangukia siku ya Ijumaa, ahlan wa sahlan, unaweza ukaisimamisha ibada yako hiyo. Kwa hiyo alikuja mtu kwa mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, fasalahu an ibadati llaili, akamuuliza kutokana na ibada ya usiku.
Sallallahu alaihi
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ibadatu llaili au salatu llaili, katika lafdhu nyingine bimaana mathna mathna, akasema ibada ya usiku ni rakaa mbili mbili, ibada ya usiku. Sasa usiku gani? Je, ni lailatul muqayyada, ni usiku uliofungamanishwa maaluma, bimaana haiwezekani kufanya katika usiku mwingine, bimaana midhali hapakuwa takyidi ya usiku fulani, na ndiyo maana na wao waliweza kuichukua kama usiku wa nisfi min Shaabana waweze kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakazisimamisha ibada tena wakasali zao. Mtu Khalid ibn Ma'dan alikuwa anaingia mwenyewe msikitini anasali peke yake, anafanya ibada zake mwenyewe, lakini kwa sababu kuna watu wanamjua huu ni mwanachuoni, ni alimun arifu billah, anamwelewa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wakawa wanakuja nyuma yake, wanasali nyuma yake, wanasali nyuma yake. Na hili mtu anaweza akasema haijuzu mtu kufanya salatu laili jamaatan fil masjidi bila ya kuwepo nini nasun inayojuzisha jambo hili. Lakini mbona nususi ziko wazi tu katika nukta hiyo? Kwa sababu moja katika afalu nabii sallallahu alaihi wasallam ambazo zilithibiti katika uhai wake ni ibada kama hizi za Khalid ibn Ma'dani na wengineo akina Makhul akina Luqman ibn Amr. Ni kama mfumo huo. Ukitazama hata ile salatu tarawih, Mtume sallallahu alayhi wasallama hakumwita mtu, ilikuwa ni moja katika ada zake za ibada za usiku.
sallallahu alaihi wasallam.
Amesimama usiku anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Anas ibn Malik katika Sahihi Muslim ni mmoja katika watu ambao waliosimulia kisa hicho, na yeye ndo anaeleza, mimi ndo nilikuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wengine wakaja wakaungia safu, tukawa wengi tukasali.
Radallahu sallallahu alaihi wasallam.
Na kama ingekuwa salatu laili itakuwa ni haramun jamaa, watu kusali jamaa sala ya sunna, basi wa kwanza kuikataza angekuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Angemkataza Anas ibn Malik na waliyekuwa nyuma yake, hata siku nyingine msirudi tena kusali nyuma yangu katika ibada zangu za usiku za kujitolea. Lakini midhali hakuna qaulun sarihun min kalami rasulillah, hakuna yoyote, la yajuzu li ahadin an yuharrima shay'an lam yuharrimhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, haijuzu kwa yeyote kuthubutu kuweza kuharamisha kitu ambacho mtume hajaharamisha mwenyewe.
sallallahu
Sasa midhali kama alisali na watu wakasali nyuma yake na hakuambia kama jambo hilo halijuzu na ni haramu katika dini, inakuwaje leo baadhi ya watu wakiwaona watu wanasali jamaatan kama katika nisfu laili au nisfu min Shaaban, watu wamekusanyika msikitini wanasimamisha ibada hiyo, mtu anasema ibada hiyo haijuzu na haipo kabisa katika ulimwengu. Haijalishi kama Mtume sallallahu hakukusanyisha watu katika ile nusu ya Shaaban, lakini ukitazama afalu nabii sallallahu alaihi wasallam zinaleta ithbati ya ijaza ya kitu hicho, inaonyesha kama ibada ya usiku una uwezo wa kuisali peke yako na una uwezo wa kuisali jamaatan.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu yote yalithibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio hiyo tu ya salatu tarawih, hata katika zile qiyamu laili za Mtume, Hudhaifa ibn al-Yaman ni mmoja katika watu ambao aliwahi siku moja kuidiriki sala ya usiku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, akasali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aliposali nyuma yake Mtume, yeye akafungua kuipiga surati al-Baqara yote nzima, na Hudhaifa yuko nyuma. Na baada ya kuipiga Bakara yote nzima, Hudhaifa anategemea labda atafika kwenye aya 100 aweze kuishia hapo ili aweze kurukuu, lakini Mtume akapiga Bakara yote nzima na akafungua na Ali Imrani na Nisa. Hii inaonesha ni jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifanya ibada zake za usiku na masahaba walikuwa wakimfuatilia nyuma na wanasali nyuma yake, na haijawahi kupatikana riwaya ya kuonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwakataza masahaba wasio wanafanya nini, wanamfuata nyuma katika ibada zake za usiku, au kuwaonesha kama jambo hilo halijuzu na halipo katika Uislamu.
Sallallahu
Lakini tunaelewa kama makhafa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika salatu tarawih ilikuwa ni swala la nini? Ilikuwa ni sala la kuhofia antufradha, unaona, salatu tarawih isiji ikafaradhisha ile salatu tarawih. Hiyo ndio ilikuwa hofu yake, na ndio maana masahaba walipoelewa hofu yake, alipofariki Mtume akaja Abubakar hakuileta. Alipokuja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, fajamaa an-nasa fil masjidi, akawakusanya watu katika msikiti na akaweza akateua mmoja Ubayyu ibn Ka'b aweze kuwa ni imam, awasalishe watu salati tarawih jamaatan fil masjid, watu wasalie jamaa msikitini. Na laiti kama wangekuwa wamemwelewa Mtume kuwa jambo hilo ni haramun, haijuzu kuweza kusali sala ya sunna na watu wakiwa jamaa, basi moja kwa moja hilo Mtume sallallahu, yani Umar ibn al-Khattab angeweza kujiziwia na kutokulifanya.
radiyallahu
Hii ni moja ambayo tumependelea kuwaweka wazi Waislamu waweze kuelewa haya hizi tasmiyati za bid'a katika vitu, kwa sababu eti Mtume hakufanya kuvita bid'a na lugha hiyo ndio uharamu wa hicho kitu. Hizi ni qaulun batilun, ni kauli ambayo ni batil, la mahalla lahu fi sharia, haina nafasi kabisa katika sharia, kwa sababu sharia ili kitu kiwe mamnuun na kitu kiwe na ijaza katika sharia ni qaulun sarihun min kalami rasulillah au fi'lun sarihun yadullu ala nahyi, ambaye inaonyesha juu ya katazo ya kitu hicho.
sallallahu alaihi
Lakini sio mtu mwenyewe tu anaamua kwa irada yake, hichi hakifai na hichi kinafaa. Kwa hiyo maulama waliyekuja kuweza kukataza juu ya ibada ya nisfu min Shaaban ni wajuzi wa dini, kama jinsi waliyekuja kujuzisha hiyo nisfu min Shaaban ni wajuzi wa dini, wana mihimili ya kule walipotazama kwa ajili ya kujuzisha jambo hilo, na bila shaka hawa waliojuzisha wako sahihi kwa dalili hizi tulizozitoa. Mtume aliruhusu sala ya usiku ni mtu kusali mbili mbili, unaweza ukaisali peke yako, aidha ukaisali jamaatan kama jinsi alivyokuwa akisali na watu wanamfata nyuma bila kumwita mtu wala kumwambia mtu ndio tusali pamoja, anasali na watu wanamfata nyuma. Na kama ingelikuwa hilo ni haram, basi angelikuwa ni wa kwanza kuweza kufanya nini? Kulikataza hilo. Kwa hiyo hili tungependa kuwakumbusha umma waweze kulielewa, lakini pia tutambue kama mwelezo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kufanya takhsisi ya sunna na taamimuha, katika hali ya kuifanya sunna iwe khasa na sunna iweze kuwa amma, zimekuja kauli zilizotoka kwake mwenyewe za kuonesha ni jinsi gani sunna iko mukhassasa na sunna iko muammama, imeweza kuenezwa. Mfano kwenye kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fa'alaikum bisunnati, hii bisunnati Hii ni takhsisin ilaihi, imehusishwa kwake yeye, bimaana watu wazitazame sunna zake yeye mwenyewe peke yake. Lakini akaitanua hii takhsisi akaiweka mpaka katika makhulafa, akasema wa sunnatil khulafai min ba'di, bimaana iweze kuenea pia mpaka na katika makhulafa almahdiyin ambao ni waongofu. Mashaallah, Mwenyezi Mungu amewapa hidaya makhulafa hao, sunna hizo mzitazame pia na kwao, wakiwaleteni jambo ambalo litakuwa lina umuhimu na maslahi na dini, basi hiyo ni sunna pia, ichukueni muweze kufaidika nayo. Kwa hiyo hizi takhsisi mbili, takhsisi yake yeye na takhsisi ya makhulafa, hakuishia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitanua sunna mpaka katika umum, ndio pale akasema man sanna fil islami sunnatan hasana. Kwa hiyo man lililumumi, ambayo inatoa ishara kuonesha yoyote yule, man amana billahi wa rasulihi, ambaye aliyemwamini Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallama, ikiwa atafanya ihdathi ya jambo ambalo liko na maslaha na dini, lina maslaha na sharia, lina mutabaka na sharia, hilo litakuwa ni makbulun katika sharia. Na ndiyo maana wakina Imamu Shafi'i rahimahullah walipoitazama bid'a baada ya kuielewa maana ya hadithi kama hizi na afali za Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakaona ya kwamba hii bid'a lazima iwe muqassama, haiwezi kuwa bid'a tu kwa lafdhu moja ya kuonesha tu kila kitu kikaingia katika hurma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonesha kwa, yani nani, Imamu Shafi'i rahimahullah akaifanyia taksim bid'a, akaionyesha kama kuna mahmuda na madhmuma, na mahmuda akaionyesha ni ile ambayo yuwafiqu alkitaba wa sunna, bimaana itakapokuwa imeafikiana na kitabu na sunna wa athar, unaona, wa aqwali sahaba wa aqwala sahaba, na ikakuweza kukubaliana na kauli za masahaba, akasema fa mahmuda, hiyo itakuwa ni mahmuda.
Imam Shafi
Akasema wa ma khalafa alkitaba wa sunna, na ile ambayo itakhalif kitabu na sunna, hiyo itaingia katika madhmumat, yale ambayo yatakuwa ni mabaya zaidi, au kama qala ash-Shafi'i. Kwa hiyo tunasema ya kwamba kutokana na mwelezo huu tunasema wale ambao katika usiku huu watajikita kiibada kwa ajili ya kutaraji hizo kheri zilizoandaliwa na Mwenyezi Mungu katika usiku wa nisfi min Shaaban, imma mtu ukafanya ibada ukiwa peke yako, aidha ukafanya ibada na jamaa ya familia yako, aidha ukafanya ibada hiyo muskitini kwa kuweza kukaa na wengine mkafanya ibada. Hayo yote hayaingii katika nini? Katika muharramati ndani ya Uislamu, bali ni mambo ambayo yanafaa na watu wanatakiwa waishi nayo na wadumu nayo. Kuna watu ambao wanasema kuzua kitu na kudumu nacho, hayo ni makosa yaliyokuwa makubwa, lakini hapana, hiyo ni kaulu ambayo ina khalifu kaulu, yani kauli nabii sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ahabbul a'mali ila Allah, matendo ambayo yanayopendeza mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema adwamuha wa in qalla, ni yale ambayo yanayodumishwa, mtu unadumu nayo, sio kuacha, ni yale mtu unadumu nayo maisha yako mazima, hata kama yatakuwa ni machache kiasi gani. Kwa hiyo insha Allah, wale ambao wanaosema akisoma Qur'ani anasema sadaqallahu al-aliyyul azim, kuna watu wengine wanakuambia unaweza ukasema mara moja tu inatosha, lakini usidumu. Haya maneno lakini usidumu yanatoka wapi? Mtume anasema kitendo bora kinachopendeza mbele ya Mungu ni kile kinachodumishwa, kile kinachodumishwa kile ndio kitendo anachokipenda, hata kama kitakuwa ni kichache kiasi gani. Ukishajua tu hichi ni kizuri kinapendwa na Mungu, basi wewe dumu nacho. Hiyo ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithun sahihun.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kutokana na hili tunasema wale wote ambao wanayaona matendo hayo ni mazuri, yanakwenda sambamba na sharia, wadumu nayo ili wayapatie faida fi dunia wal akhirah. Kwa hiyo Agana na watazamaji wetu katika muda huu baada ya kuwa tumefikisha mwelezo huu. Tunaamini wenye kufata vipindi vyetu mtaendelea kupata fawaidu nyingi sana katika TV yetu ambayo inaitwa Sirajun Munirun. Bi maana mtaendelea kuzipata faida kama jinsi tulivyotanguliza kusema, kila Alhamisi biidhnillah patakuwa kipindi hichi maalum, baadaye kitakuwa kinatoka katika wiki na watu waweze kuzipata fawaid. Na yote yule ambaye atahitaji kuuliza maswali yake, mashallah, mtaziona namba zetu za simu zikiwa ziko hapo, mnaweza ukaulizwa. Aidha, una kipindi fulani unapendelea kiweze kupita, masha Allah, unaweza ukafanya taaliki katika nini, katika sehemu ya comments, ukaeleza kile unachokitaka mashallah, kisha tukakuandalia mada yako hiyo ili upate faida zilizokuwa nyingi. Kwa hiyo inshallah nimuage kijana wetu ambaye tumekuwa naye na tumeshiriki katika kikao chetu hichi, ili tumpe na yeye neno la kuwaaga Waislamu na kutoa na yeye kauli yake kutokana na haya aliyoyasikia katika mada yetu hii.
Inshallah.
Karibu Habib.
Inshallah. Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, na tunamsalia mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wa nyumba yake na masahaba zake na Waislamu wote wakafuata aliyokuja nayo hadi siku ya Kiyama.
Jalla fi'ala. Sallallahu alayhi wasallam.
Allah atuwezeshe na atuweke tuweze kuwa miongoni mwao, Allahumma amin.
Allahumma
Tukifanya kwa ikhtisar kwa yale yote ambayo ameyazungumza Sheikh letu mlezi wetu, asema Alimamu Shafi'i radhiyallahu anhu ardah katika kitabu chake cha Al-Umm juzu lake la pili ukurasa wa 231 akisema kuwa radhiyallahu anhu ardah, waballaghna anna ad-du'a yustajabu fi khamsi layali, nipata kutufikia kuwa dua hupokelewa katika nyusiku aina tano. Na katika zile aina ya nyusiku alizozitaja, akitaja usiku wa Jumaa, akitaja usiku wa Alfitri, akitaja usiku wa Al-Adha, akitaja pia na katika nyusiku alizozitaja usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Rajab, na mwisho kabisa akimalizia akitaja usiku wa nisfu Shaaban. Kwa hiyo haya aliyoyataja shekhe ni kuamka usiku kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na ibada za kusimama mbele yake.
jalla fi'ala.
Hizo ni ibada ambazo zinaweza kufanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupandisha zile daraja ambazo tunazozitaka kama alivyoashiria ndani ya Al-Qur'an Al-Karim katika Suratul Isra, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.
Maqaman mahmuda.
Kwa hiyo hilo la kwanza, na hii pia ni usiku ambao ni usiku wa dua, tuamke tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuweze kujikurubisha naye.
Jalla fi'ala.
Kwa hiyo yote aliyoyasema yanatosha, khairul kalama kalla wa dalla, yote aliyozungumza yanatosha. Muhimu ni kuweza kusupport channel yetu hii yenye kipindi kizuri kama na hiki na kushare pia na majirani zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema addalu ala alkhairi kafaalihi, yule mwenye kuhimiza, kuamrisha, mwenye kusisitiza kunako kheri, basi ana ujira wake sawasawa na yule mtenda haswa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo tushirikiane katika kheri na tuungane katika kheri. Al-ittihadu quwwa, leo moja ni nguvu haswa. Nasema Mwenyezi Mungu ambariki Sheikh letu na wote ambao wameshirikiana katika kuanzisha masala kama na haya, na tujumuishe sote katika pepo yake, innahu waliyu dhalika wal qadir alayhi, wa billahi tawfiq.
Allahumma.